Kwenda namna unavyotaka alafu kapata mafanikio. Huwezi kwenda na wokovu unavyojisikia wewe alafu kapata mafanikio ya wokovu. Ukisema hii njia nyembamba, tafuta sehemu njia iliyo pana ambapo unaweza ukafanya tabia yote, mbinguni utaenda, kwa sababu mwisho wa siku mbingu sio kikosi kazi, mbingu sio Pentekoste, mbingu sio ya Roma, mbingu sio ya Lutherani, mbingu sio ya kikosi kazi. Tukienda mbinguni hakuna kikosi kazi kule. Siku tukifika mbinguni hakuna kikosi kazi kule, hakuna kanisa la mtu kule. Kule ni mtu mmoja mmoja mwenye matendo. Kule mbinguni ni mtu mmoja mmoja mwenye matendo mema, aliyeacha uovu kabisa, ni mtu aliyejikana. Sema Yesu katika Luka sura 9 mstari wa 23 akawaambia mfano kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata jikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake siku zote ni vinginevyo umepiga hesabu haikufai, kaa pembeni. Hakuna mtu atakayepata mafanikio kwenye jambo lolote kama ataenda na kila kitu. Hakuna mtu atakayepata mafanikio kama atabeba kila kinachobeba na watu wote. Hata mwanafunzi ili ufanikiwe lazima vitu vingine weke pembeni. Waswahili wakasema shika mawili moja mponyoka. Huwezi kushika masomo na mambo ya ulimwengu. Sisi tunasema katika wokovu, shika mawili moja mponyoka. Huwezi kupenda Yesu ukapenda dunia. Huwezi kupenda wokovu kupenda mambo ya starehe. Ukipenda wokovu mambo ya dunia wachie watu wa dunia. Ukipenda Yesu mambo ya ulimwengu wachie walimwengu. Wewe shikamana na Yesu. Wewe penda habari za Mungu. Kwa sababu neno Mungu linasema, tazama asema Bwana, zinakuja siku na saa ambazo Mungu ataleta njaa katika ulimwengu. Hiyo njaa si ya kukosa chakula, hiyo kiu si ya kukosa maji, bali itakuwa njaa na kiu ya kusikia neno la Mungu. Itakuja nyakati ambazo Mungu ataleta njaa katika ulimwengu. Njaa itakuwa ni ya kukosa maneno ya Mungu, njaa itakayokuwa na kiu ya kukosa maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu utakosema ni kwamba haya maneno ambayo tunakwambia leo, hizi injili ambazo zinahubiriwa leo, kwa sababu ni kipindi cha neema. Hiki ni kipindi cha neema ambacho mwanadamu anatangaziwa wokovu, ambao mwanadamu anatangaziwa wokovu, mwanadamu anatangaziwa msamaha bure. Lakini ziko nyakati ambazo zinakuja ambapo nuru itapotea duniani, nuru itapotea ulimwenguni, giza litafunika dunia. Nakwambia mpendwa, tunaposoma neno la Mungu injili, usione hii injili inazidi kupotezwa. Sasa hivi waliojaa na injili zilizojaa mijini ni injili za matapeli na wahuni, ni injili za mitume na manabii, ni injili za kuuza maji ya upako na udongo, ni injili za kuuza vitambaa vya upako, ni injili za kuleta nywele na kucha za upako, ni injili za mafuta upako na chumvi za upako. Lakini nataka nikwambie, hata makanisani ukienda asilimia kubwa, kinachoangaliwa sasa ni sadaka, kinachoangaliwa ni sadaka mbele, kinachoangaliwa ni michango mbele, kinachoangaliwa ni zaka mbele. Lakini neno la uponyaji, neno la wokovu limekuwa adimu leo makanisani, limekuwa adimu makanisani. Injili ya kweli ileta wokovu na badiliko limekuwa adimu sana katika nyakati hizi. Nataka nikwambie, hata nuru ndogo unayoiona sasa sio muda mrefu inaenda kuangamia. Nuru unayoiona leo, injili ambayo inakuwa leo ya wokovu, sio muda mrefu inaenda kupotezwa. Kama ambavyo unaona mabadiliko ya ulimwengu, namna ambavyo vita juu ya watumishi wa haki, vita juu ya wahubiri wa haki, vita juu ya watu wenye haki, namna ambavyo wanauawa na kutekwa, kama ambavyo unaona leo wahubiri wanaohubiri injili ya kweli wanavyoandama na kuwindwa, sio muda mrefu watapotezwa. Watapewa promo ni watu ambao wanahubiri injili za kitapeli, kwa sababu hao ni mitume na manabii waliotumwa kutoka kuzimu, wadanganya wanadamu, kama ambavyo Yeremia anasema katika Yeremia ile sura 6 ya kwamba manabii utabiri uongo, makuhani utawala kwa msaada huo, lakini pia na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Maanake manabii wanatabiri uongo, wachungaji wanahubiri uongo, mitume wanahubiri uongo, lakini pia hata wanadamu wanapenda injili za uongo, wanapenda injili za kitapeli, wanapenda injili laini. Maana ukienda kwa mitume na manabii, maelfu ya watu wanajaa. Ukienda kwa mafuta upako, maelfu ya watu wanajaa. Sio wapagani, hapana, hata watu waliookoka wote watu waliokoka. Ukienda kwa mitume na manabii, wote waliojaa ni watu waliookoka, wote wanaoitwa Pentekosti, wanaopiga simu kwa mitume, sio tu wapagani. Watu wameokoka, wamejificha makanisani, lakini kwa siri wanapiga simu zao kwa mitume ili kununua mafuta ya upako, ili kuagiza maji ya upako, ili kuagiza chumvi ya upako, ili kukomboa udongo. Nataka nikwambie hiyo yote kwa sababu sana nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo nuru ya haki inaenda kuzima muda mrefu. Injili ya haki inaenda kuzima muda mrefu. Neno Mungu unasema nyakati zinakuja ambazo injili ya kweli itapotezwa. Watu watatamani, Biblia inasema watu watapiga mbio, watatoka mashariki wakikimbia kwenda magharibi, wakitafuta neno la Mungu la kweli, watakutana na watu.
Waliotoka magharibi wanaenda mashariki kwenda kutafuta neno la Mungu la kweli. Watu watatoka kaskazini wakienda kusini, watu watakutana na waliotoka kusini wakienda kaskazini, na watu wanatafuta neno la kweli la Mungu. Watu watatoka mijini wanaenda vijijini kutafuta injili ya haki. Watakutana watu wametoka vijijini, kwa sababu hata vijijini injili ya haki imeshapotea. Injili iliyobaki ni pesa mbele, injili iliyobaki ni kujaza tu watu, injili iliyobaki ni ya uhuni, injili iliyobaki ni ya unabii na kutabiriwa. Kwa kutabiriwa tu mema wakati ni mtenda dhambi. Hivyo mtu atatoka mjini atasema bwana, mjini wamejaa mitume na manabii, ngoja nikimbilie kijijini nikaponye nafsi yangu, niende vijijini. Maana vijijini wanachelewa kuchangamka. Niende vijijini, kuna makanisa yanahubiri injili ya kweli. Watafika vijijini, watakutana watu wametoka vijijini, tamaa kabisa, wanaenda mijini kutafuta injili ya kweli. Biblia inasema ndipo ambapo kutakuwepo kusaga meno, kilio na kusaga meno hata kabla hujafa, kwa sababu wakati wa neema ulipuuza, wakati wa neema wao ulipuuza, wakati wa kuokoka walisema ngoja kwanza. Hii dunia ikusubiri wewe ujipange, ulimwengu ukusubiri wewe ujipange, wakati asisubiri wewe ujipange. Tupo katika dakika za mwisho, tupo katika dakika za nyongeza, tupo katika dakika za nyongeza. Wakati wa kuandaa maisha yako, ni wakati wa kutengeneza njia zako, kwa maana kila mtu wa hapa injili zinazohubiriwa watu wanaona kama jana tu, mbona watakuja na wiki ijayo, mbona wanakopa na mwaka kesho, mbona watakupa na wiki ijayo. Mimi sitaokoka safari, nitaokoka kiangazi. My dear, nakwambia ulimwengu na sana dakika tulizo nazo, tupo dakika za nyongeza, nyongeza, tupo dakika za nyongeza. My dear, mimi sina maneno mengi. No, mimi nimekuja kukwambia tengeneza maisha yako sahihi. Wakati tulio nao ni mchache sana. No, tupo katika dakika za kuweka maandalizi ya maisha yako. Injili ya haki inapokuwa inahubiriwa ni wakati wa wewe kujiandaa na kutengeneza maisha yako. Lakini baada ya hapo injili ya haki itazimwa. Injili ya haki itazimwa. Watakaobaki ni hawa matapeli na vibaka na wahuni watakaokuambia pesa leo baadaye. Hautaki kukaa pembeni. Kuonana na mchungaji pesa kwanza, kuombewa pesa kwanza. Hapa ni maji ya upako, mafuta ya upako akakuponye. Injili ya haki kukemea dhambi futwa. Hapa ni kutabiriwa tu maisha mema. Huu ni mwaka wako, utabarikiwa, utainuliwa, mwaka wako utavuna mengi. Tunakomboa udongo, umeshabarikiwa, kwani kafia mbele. Mwisho wa siku wako bize watu na pesa kucontrol mifumo, lakini injili ya haki sio muda mrefu itazima. Ni wakati wa kutengeneza maisha yako. Ufunuo anasema mwenye dhambi azidi kuwa mwenye dhambi, muuaji na azidi kuua, na mtakatifu zidi sana kujitakasa, na mwenye kujitakasa zidi sana kujitakasa. Wewe mwokovu endelea sana bidii kwa Mungu. Wewe mwenye wokovu endelea kwa bidii sana kwa Mungu. Na wewe mwenye kuzini endelea kuzini sana, endelea kuzini sana. Ukiona umechoka kuzini mbele wageuze, nenda hata kinyume na maumbile, zini sana, kwa sababu ndiko dunia ilikofika, ndiko ulimwengu ulikofika. Zini sana, zini sana, fanya ushoga sana, lakini kila moja atapokea sawa sawa na malipo, atavuna kila alichopanda. Lakini kama ipo mtu anasema nipo tayari kubadili uelekeo wa maisha yangu, natamani mpokee Yesu Kristo au Bwana Mwokozi wa maisha yangu, jioni leo tuko hapa. Anasema niko tayari kubadili mwelekeo wa maisha yangu. Anasema nipo tayari kuokoka, natamani nibadili mwelekeo wa maisha yangu. Tuko hapa. Kama upo, ndio. Kama upo uweze kunyosha mkono ulipo. No. Kama upo unasema hapana, natamani nitengeneze maisha yangu mapema.